Na magazeti na Mkatavi TV.
Friday, Ijumaa hii hapa, kumekucha salama kabisa salmin. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu sana tena sana, nikukaribishe Ijumaa njema kabisa hii hapa tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu tena kutufikisha tena siku njema kabisa hii hapa tarehe 15 tunaogawa mwezi huu hapa wa saba, mpenzi mtazamaji, mwaka huu wa 2022. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikunyambulie vichwa hivi hapa vya haya hapa magazeti yetu pendwa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nianze kukuletea magazeti haya, nianze na hili gazeti la Mwananchi hapa. Mwananchi wanatuambia Mwigulu Nchemba asisitiza kubana wapigaji. Mwigulu basi tulegezee mafuta, bana wapigaji tulegezee mafuta, hali ni ngumu sana. Samia awavaa vigogo kweupe, achukizwa na urasimu kukwamisha watu wanaokuja kuwekeza nchini, ataka sekta binafsi ishirikishwe zaidi kwenye wafunguka kinachokwamisha. Unakwambia hapa mambo matano usiyojua uchaguzi mkuu pale nchini Kenya. Pia nakwambia Dr. Slaa safari ya demokrasia ndefu, siri aliyevunja nyumba watoto wasirithi. Hapa nakwambia hatari mpya wanaotunza magonjwa ya aina hizi. Magonjwa gani hayo? Basi katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa la Mwananchi unaweza ukapata habari hiyo njema kabisa, mpenzi mtazamaji, taratibu ukajua nini kinacho dili humo ndani. Tunakamata gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru hili wanakuambia kumbukizi ya Mkapa, Rais Samia ataka maboresho ya afya, aagiza tathmini ya mkakati wa miaka 5, aimiza ushirikishwaji zaidi wa sekta binafsi, wastaafu Mbeki. Anakuambia Chisamo, anakuambia maneno mazito, CCM ya waenzi Dr. Omari na Maalim Seif. Anakuambia Benki ya Dunia yaridhishwa na TASAF, katibu mkuu kiongozi awafunda watendaji. Hapa nakwambia wanaume wahofia wake zao kubadilika kitabia baada ya kuwawezesha kiuchumi. Dr. Mwinyi aahidi uongozi shupavu kabisa pale katika kisiwa cha Zanzibar. Hili ni gazeti la Uhuru wa Tanzania. Basi tunakamata Habari Leo. Pia wanakuambia Parita ya sajili wosia karibia 700 watoa wito. Anakuambia mwanamke adaiwa kuua mwenzake akidhani ni mwizi. Anakuambia jaji mkuu atoa mbinu migogoro ya ardhi. CCM ya sifu, anakuambia uzalendo wa Dr. Omari Maalim Seif. Watafiti anakuambia watakiwa kuweka nguvu afya ya akili. Samia tumaini sekta binafsi, serikali kuweka bei elekezi bidhaa inazonunua. NBS yatoa takwimu Royal Tour, inakwambia inavyoongeza watalii. Katika gazeti hili hapa la Habari Leo wanatuambia hivyo. Tukamate gazeti jingine ni Majira. Majira wao wanakuambia spika, sekta kilimo nishati zifunganishwe. Askofu awashukia viongozi wa dini ni wale waliogeuka mawakala wa wanasiasa, awaonya kwa kuchochea migogoro makanisani na kuomba msaada wa rais, awataka waombee nchi. Anakuambia tufuate nyayo za Maalim Seif. Huyu ni Shaka. NBS yaanika matunda ya filamu ya Royal Tour. Hapa katika habari picha anaonekana mstaafu huyu Mobeo akiwa na rais wa Zanzibar pale wakiteta.
Gazeti la Nipashe wao wanatupasha kwamba Shaka Maalim Seif kielelezo uzalendo nchini, hoja 10 za Chadema kushuka bei ya mafuta. Anakwambia Samia amkumbuka Mkapa kushirikisha sekta binafsi, maroli ya mizigo kuzuiwa kuingia jijini Dar es Salaam. Yanaishia Mbezi huko. Wanakwambia Yanga yamalizana na Kazi. Aha. Tunakuja katika jamvi la habari hili, wanakwambia Rais Samia apigia chapuo sekta binafsi katika kongamano la kumuenzi Mzee Mkapa. Amewakumbusha watendaji wake kujali maslahi ya mwananchi, asema serikali ya awamu ya tatu ilifanikiwa na kuifungulia milango sekta binafsi. Anakwambia Gekul, anakwambia msiwafiche watoto wenye ulemavu wakati wa sensa. Tanzania yajadiliana na UNESCO kuhusu maeneo ya urithi wa dunia. Hili gazeti la Jamvi la Habari linakuambia hivyo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tunakamata gazeti la Wamachinga, wanasema Mrema ahubiri tume huru ya uchaguzi aikana, anakuambia katiba mpya mbele ya kikosi kazi. Waliorejea shuleni kutokana na ujauzito wameomba kujengewa hosteli kuishi na watoto wao. Samia kwa anakuambia kwa sisi anakuambia watangulizi katika utawala wake. Anakuambia Waziri Bashe, anakuambia ateta na makamu wa rais Benki ya Dunia katika maboresho sekta ya kilimo. John Heche alia na mabadiliko ongezeko bei ya petroli dizeli, anakuambia vituo vya mafuta nchini. Rais Samia, afya ni staili ya umma sio biashara. UNESCO anakuambia aridhia fidia makazi mapya pale Msomera. Hili ni gazeti la Wamachinga linatuambia hivyo katika ukurasa wake wa mbele kabisa hapa. Raia Mwema wao wanakuambia kwamba moto wa katiba mpya wa pamba. Anakuambia mwanasiasa mkongwe ataka tume ya Warioba ifumuliwe, awashangaa wanaotaka tume huru kabla ya katiba mpya. Chadema nao anakuambia yavurugwa, yasema serikali imeshindwa kutatua changamoto za wananchi, yataka ishushe bei za bidhaa kwa kuondoa tozo kwenye petroli. Nilisema hii before hapo. Wanakuambia Shaka alilia vyanzo vya selfu ataka zifuatwe, akisema aliacha deni la amani na utulivu. Anakuambia azuru kaburi lake pia na Dr. Omari anakuambia yaliyoko pale Pemba. Kumbukizi ya Mkapa, Samia akumbusha viongozi wajibu. Umeona, hili ni gazeti la Raia Mwema wanatuambia hivyo. Na tukimaliza na gazeti la michezo hili, ukurasa wake wa nyuma nakwambia Stein rasmi mali ya Chelsea, Simba safarini Misri, nakwambia Maembeti, hatimaye Yanga yaonyesha kubwa. Yaonyesha kubwa ni baada ya Aziz Ki kutua nchini kwa kumalizana naye, sasa anakwambia yajipanga. Magazeti ndio hayo mpenzi mtazamaji, tulikuwa tuna hili hapa. Raia Mwema wao wanakuambia moto wa katiba mpya umepamba moto, Chadema ya vurugwa. Wamachinga wao walikwambia kwamba Samia kwa sisi watangulizi katika utawala wake. Tulikuwa na Jamvi la Habari, wao walikuwa wanasema Rais Samia apigia chapua sekta binafsi. Tulikuwa pia tuna Nipashe hapa, wenyewe walitupasha kwamba hoja 10 za Chadema kushuka bei ya mafuta. Samia amkumbuka Mkapa kushirikisha sekta binafsi. Wanakuambia askofu au ni Majira, askofu awashukia viongozi wa dini, NPS yaanika matunda filamu ya Royal Tour. Na Habari Leo pia wao walikuwa wanakuambia Samia anakuambia tumaini sekta binafsi, serikali kuweka bei elekezi bidhaa zinazonunua. Pia tulikuwa tuna Uhuru wanakuambia hapa Rais Samia ataka maboresho ya afya, Dr. Mwinyi aahidi uongozi shupavu. Hili ni gazeti la Uhuru. Na tulikuwa tuna gazeti mpenzi mtazamaji hili hapa la Mwananchi wanakuambia Samia awavaa viongozi kweupe kabisa, na Mwigulu asisitiza kubana wapigaji. Ndio hapa nikasema na mimi nikamkumbusha kidogo Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye mafuta ya petroli pale alegeze, yani pale ndo kila kitu, yani mafuta ndo kila kitu, kila kitu cha nchi kwenye mafuta pale. Basi magazeti ndo hayo mpenzi mtazamaji, nikutakia asubuhi njema na siku njema.